Mama Brayo, Christmas umeiona aje?
Haikuwa mbaya.
Imeisha lakini hasara ile tumeenda.
Na venye maisha ni ngumu saa hii.
Napika sana. Maisha ni ngumu ama mimi napiga hesabu vile tutalipa madeni ya watu.
Lakini tumevuka mwaka tukiwa sawa tu. Baba Brayo, Baba Brayo, Baba Brayo, hata sijui venye nasikia.
Na Mama Zeri, kwa nini kushiba Christmas ama? Ha?
Lakini sijui nasikia vibaya, nasikia hivi kizunguzungu, sijui ni kizunguzungu, kuchoka, sijielewi Baba Brayo.
Hii ni kushiba Christmas ulikula kuku mingi.
Hata hiyo si kama, hiyo ni kama si Christmas.
Ama nikusaidia na maji ya kunywa?
Ake saidia na maji Baba Brayo, aki nasikia harakisha.
Iko iko.
Harakisha, aki nasikia kijoto.
Mama Brayo ni mimba?
Ah, Baba Brayo sijielewi.
Abraham aanza kuharibu mambo yangu ya 2025.
Hapana Baba Brayo, si hivyo.
Mimi sikuwa nimepanga hii mwaka ubebe mimba.
Sasa Baba Brayo ni sasa Baba Brayo kupanga nibebe mimba upige niweke family plan, wewe unataka aje?
Umeanza kuvuruga maisha yangu. Sasa mimi mwenyewe sijapanga vile future itakuwa 2025. Hii ni mwaka ya mafanikio. Unaanza kuharibu mipango zangu kwa nini? Wewe unaharibu my future.
Ni hapana Baba Brayo, si hivyo.
Mbona na spoil future yangu?
Sio Baba Brayo.
Christmas ni imenipatia stress. Tena unanipatia stress ya mimba ya nini sasa?
Sasa stress ya mimba na mtoto ni baraka Baba Brayo.
Baraka gani ne kwani usikie nikisema mimi nataka kubeba mimba?
Hapana, sio si mimi ndo nimebeba mimba.
Na alafu ni nani akwambia ubebe mimba? Nani akwambia ubebe mimba?
Sasa Baba Brayo, makosa ni yangu kama ni yako?
Hao marafiki zako wajinga na wamekupatia advice ya kubeba hii kitu.
Ai Baba Brayo, si hivyo.
Hii kitu tunaenda kutoa.
Baba Brayo, si ni yako. Hapana, mimi nikufe.
Tunaenda kutoa.
Nikufe Christmas tarehe 1 mimi nikufe.
Tunaenda kutoa mimba. Mimi sijapanga hii mwaka kulea mtoto.
Ai hapana Baba Brayo, utalea.
Kama ni mimba unaenda kuwithdraw.
Ah, hapana Baba Brayo, hakuna mimba natoa. Mimi sitaki kukufa. Yaani unataka mimi nikufe uoe tena?
You are just going to withdraw.
Hapana, mimi Baba Brayo si hakuna mimba nitatoa.
You are just going to withdraw. Sawa. Na tunapigia daktari.
Mimi niko piga, mimi siwezi toa mimba.
Daktari wa kienyeji. Tunaenda kuwithdraw, Mama Brian.
Ai mimi siwezi toa mimba. Kwanza nipeleke hosi kwanza, nasikia vibaya.
Mimi I'm not ready. Umeona mpaka vile nimekonda na sweat kweli kweli.
Hapana Baba Brayo, itabidi tu uzoee.
Unakuja hapo.
Mimi siwezi toa mimba.
Ah, hii mimba hakuna.
Kama sivyo tupigie wazazi wangu simu, mimi siwezi toa mimba.
Hata wapigie pia wanajua ina hata ukimpigia ndawaambia.
Hapana, sasa wanajua na kwani nimekuwa hapa wakati gani ya kubeba mimba?
Pia wako na mpangilio yao.
Hapana, ulikataa nikiweka family plan.
We fanye hivi.
Wewe ndio uliniambia nitoe mimba, nitoe family Baba Brayo.
Fanye hivi, fanye hivi. Just do like this, eh?
Ai, ai.
You are just going to withdraw these things.
Kwanza wewe hata venye na feel kwanza unapaswa nipeleke hosi Baba Brayo.
Usiku, hii kitu ni withdraw.
Nasikia hivi kizunguzungu. Hapana, sitoi.
Tukienda hosi ni withdraw.
Mimi sitoi. Hii mwaka ndio nimebebea mimba hii ya tarehe hii tu hii 25 hii.
Mi 20, 2025. 2025 nimepanga vile nitanunua gari.
Haki hata na venye nilikuwa nishapanga kukuzalia kijana Baba Brayo wa pili.
Sijapanga kuza Brian yako kijana mwingine afanye nini?
Hapana, ama tupate msichana.
Hii kitu nafaa discussion.
Ai, hapana Baba Brayo.
Tujafanya discussion, hatujaongea anything, hujanipigia simu, hujaniambia.
Mm-mm. Ah, yaani kubeba mimba nikupigie simu?
Alafu unafaa communicate.
Kubeba mimba? Hapana, makosa si yangu.
Communication matters.
Ai, hapana Baba Brayo.
Communication matters.
Ai, hapana.
You have to do these things.
Siwezi toa.
Ama si hivyo sasa acha la nipigie daktari akuje.
Siwezi. Au mpigie, lakini atakuja kutoa wewe, si mimi.
Hii kitu lazima tu withdraw.
Hapana, kama si wewe ndio pange family planning, lakini si mimi.
Na family planning siko tutafanya.
Wewe ndio utafanya, si mimi.
Kama ni hivyo tu.
Mimi niko hapa kuzaa, tuko na mtoto mmoja Baba Brayo, mtoto mmoja.
Ama if it's not like that tunaita family committee.
Tunavuka miaka 2 na mtoto mmoja na Mungu ametujalia 2025 nimebeba mimba.
Ni aja 2025 20 20 sikia sikia 2020.
Tena unaniambia nitoe, sitoi mimba. Tunazaa. Mimi sitaki kusikia unanipigia kelele.
Unataka niongee ama nisiongee?
Hapana, usiongee, juu tumemaliza.
Acha pa sasa mimi niongee.
Ah, ah.
2025 ni mwaka yangu ya mafanikio, iko kwa ya kubeba mimba.
Sasa mafanikio imeanza hapa hii.
Mimi 2025 sijakupatia mimba. Kama ilikuwa 2024 una withdraw.
Hapana Baba Brayo, 2025 baba ni baraka. Ni baraka kutoka kwa Mungu.
Sasa utaona nani ndio baba, nani ndio mama.
Hey, sitoi mimba mimi. Nitoe mimba.
Utajua.
Hai, huyu mwanaume huyu.
Utajua sasa unanipatia pressure ya Christmas na unanipatia pressure ya mimba.
Eh, wewe patika pressure. Mwanzo na feel vibaya mimi. Baba Brayo, twende hosi yake.
Hey.
Baba Brayo, Baba Brayo.
Acha napigia daktari anakuja.
Haki twende hosi. Ah, sasa anakuja mimi naumia. Baba Brayo. Sasa mwanaume mimi.
Hello daktari.
Amenibebesha mimba anaanza kusema ati niende nitoe.
Uko na ile nini ya withdraw something from someone?
Mimi sitoi mimba. Mimi sijai sitoi mimba.
So unaelewa sa
Ukimwambia akuje ajitoe mwenyewe ama kutoe wewe.
withdraw something from someone.
Ungemwambia kuweka family plan hiyo daktari wako.
Ah, unajua sasa ni kama amekula Christmas ameshinda. Ni kama amelewa kidogo maana anaongea ongea hivyo.
Nimeelewa, wewe ndio umeelewa.
Sasa kwa nataka kunywa zile vitu za kufanya withdrawing.
Mwanzo mimi nitapigia polisi pia kukujia. Mimi siwezi toa mimba. Hiyo nakufunga direct.
Oh, sijali ni kwangu, hakuna mtu mwingine akapo.
Sawa.
Mm, sawa.
Wewe na huyo daktari wako nitawafunga.
So shakata.
Eh, amekwambia aje?
Anakuja.
Anakuja kufanya nini?
He is coming. Withdraw.
Eh, hakuna mimba natoa. Kama sivyo napeleka kwa chief.
Tulia kwa napiga simu tena.
Si ndio nakwambia hakuna mimba natoa, Baba Brayo. Hakuna.
Opole, nimekata kabla. Sasa ukikuja usikae sana, kuja na dakika kama 5 hivi.
Eh.
Ya, kwa nimeona mambo imeanza kuchemuka huku, nataka withdraw kitu haraka haraka before tarehe 2 ifike. Juu hii mwaka ikisonga kidogo. Bwana, nilikuwa nimepanga kununua gari hii mwaka, kujenga ploti, kujenga ghorofa.
Sasa hiyo gari ndio hii yenye umeniweka hapa.
Huyu mama amebeba tena mimba ingine hapa.
Hiyo gari ndio hii umeniweka hapa.
Mimba amebeba bila kunicongratulate.
Sasa mimba na gari ni ipi muhimu?
Amebeba mimba bila kuniambia.
Kukwambia aje? Kwani ni ya nani? Si ni yako?
Hajanipigia hata simu, hajaniambia anything.
Mimba nikupigia simu wewe ni Mungu? Hey, Baba Brayo.
I'm just waiting for you.
We.
Sasa wewe tunaita family commitment.
Yaani mimi waite. Yaani mimi nikupigie simu wewe ni Mungu?
Naita family committee. Eh, fanya hivi eh.
Wewe ni Mungu?
Eh?
Eh? Baba Brayo. Simu nikupigie simu wewe ni Mungu?
Kwisha mimi.
Hey, mimba yangu nitazaa, wewe na gari zako utatafuta mahali utapeleka gari zako. Sawa?
Mwaka ilikuwa mafanikio.
Hapana, na mafanikio tumebarikiwa, tumejaliwa.
Unafikiria mchezo.
Sawa?
Let me go and bring it.
Baba Brayo, mimi sitoi mimba.
Let me go and bring it.
Baba Brayo, sitoi mimba.